Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utakwenda kuchezwa katika dimba la Mkapa majira saa 1 usiku. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji wakiwaalika Polisi Tanzania. E bwana, kuelekea katika mchezo huu mpaka sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara wakiwa wamecheza mechi 15, wameshinda mechi 12, wamesare michezo miwili. Yanga amefungwa mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga mabao 27 na yeye kuruhusu mabao 8, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 19. Yanga ana pointi 38 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC, lakini Yanga yuko nafasi ya kwanza, anakwenda kukutana na mtu ambaye anaburuza mkia, yani yuko nafasi ya mwisho. Hapa tukienda kuongelea Polisi Tanzania. Polisi Tanzania na wao pia wamecheza michezo 15. Katika michezo hiyo 15 ndiyo timu ambayo imeshinda michezo michache, yani ameshinda michezo miwili, amesare michezo mitatu, huku yeye akipoteza michezo 10. Polisi Tanzania amefunga yeye goli 11 naye kuruhusu mabao 23, kwa maana kwamba goal difference ni bao 12. Polisi ana alama 9 zinazomfanya kuburuza mkia, huku Yanga yeye akiwa na alama 38. Kwa hiyo tunaona tofauti ya pointi kati ya Yanga na Polisi Tanzania, Yanga na 38 huku Polisi akiwa na pointi 9, ni pointi 29. Ili Polisi amfikie Yanga basi anahitaji kupata alama nyingine zaidi 29, huku akimwombea Yanga apoteze mechi zote hizo ambazo atakwenda kucheza na yeye ashinde mechi zote. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zimekutana mara 7 katika misimu tofauti tofauti, na katika hizo mara 7 Polisi haijawahi kushinda mbele ya Yanga Sports Club. Polisi ameambulia tu kupata sare michezo mitatu mbele ya Yanga, huku Yanga yeye akimfunga Polisi mechi 4. Kwa hiyo ndio maana inapatikana michezo 7. Na mchezo wa raundi ya kwanza timu hizi zilikutana katika uwanja wa Shamra Bedi uliopo jijini Arusha, na Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Inakumbukwa Fiston Kalala Mayele alikosa penati dakika ya 12, huku Salum Kipemba akiitanguliza Polisi Tanzania dakika 35, lakini Mayele aliyekosa penati dakika 42 aliweza kuichomoa kwa kufunga goli, lakini dakika 86 team captain Nondo Mwamnyeto akaweza kuiandikia Yanga bao la pili. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii inaonyesha kwamba Yanga Sports Club amepata mafanikio makubwa mbele ya Polisi Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kutangaza first 11, kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitaenda kuanza mbele ya Polisi Tanzania. Kama kawaida, golini atakwenda kuanza Djigui Diarra the screen protector, huku nambari 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala, huku namba 4 ni Dickson Job, namba 5 ni mchezaji Yannick Bangala Litombo, namba 6 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kuanza Faisal Salum au maarufu kwa jina la Feitoto. Hao ndio viungo wawili wa juu, lakini viungo washambuliaji wa juu watatu, nambari 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, huku nambari 10 ni Stephane Aziz Ki, nambari 11 ni Tuisila Kisinda. Hicho ndicho kikosi cha kwanza, huku striker akienda kuanza Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga mbele ya Polisi Tanzania. E bwana, kama unaamini Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya Polisi Tanzania, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment. Je, Mayele atatetema? Kama Mayele atatetema, andika Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.